Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ba'du. Ikhwani, popote unaponiangalia muda huu kupitia TV yetu pendwa ya CHANNELTEN, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine tena ndani ya mfululizo wa vipindi vyetu hivi vinavyozungumzia umuhimu wa ibada ya dua. Adduau huwa al-ibad, kwamba dua ni ibada, na namna gani unajinasua katika mashaka, unajinasua katika mabalaa, unajinasua katika ufukara, sambamba na kufanya juhudi zako kama mwanadamu. Vile vile hutakiwi uisahau ibada ya dua, ni kitu kikubwa na vitakutoa katika mashaka hayo. Kwa hiyo awali ya yote, kwanza na kukaribisha katika dua zetu zile za kila Jumapili. Ufike pale katika ukumbi wa kata 15, ukumbi wa CCM kata 15, Temeke mwisho. Panda gari, shuka Temeke mwisho, ulizia ukumbi wa kata 15. Pale ukifika utakaribishwa uweze kushiriki dua hizi za kila Jumapili kuanzia saa 1 ya asubuhi na kuendelea. Lakini sambamba na hilo, siku zinakaribia kuisha. Kuhusu lile jambo letu kubwa kabisa la kongamano la kihistoria ambalo litafanyika tarehe 18, tarehe 18. Kongamano hili la kihistoria ambalo litafanyika ndani ya huu mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ndugu yangu unayenisikiliza, hutakiwi kukosa. Itakuwa ni kitu cha ajabu wewe uliokuwa Dar es Salaam unashindwa kushiriki jambo hilo, mtu ambaye kwamba yuko nje ya Dar es Salaam akashiriki jambo hilo. Ni jambo muhimu ndugu yangu, shiriki. Na tunasema kwamba kushiriki kwake unatakiwa uwe na kadi. Kadi zinakaribia kwisha. Watu wa mikoani, watu wengine wanatoka Zanzibar wameshachukua kadi ya kushiriki kongamano hilo kwa sababu wanajua faida ya dua. Jambo la kwanza, wanajua zawadi zitakazotoka utakaposhiriki kongamano hilo. Miongoni mwa zawadi kutatoka sabuni maalum, sabuni ya nuru. Sabuni ya nuru ni sabuni ya kuisafisha mwili wako, kutoa mabalaa, kutoa kiza, kutoa mikosi kwa idhini ya Allah. Sabuni hiyo pindi utakapoitumia. Vile vile yatatoka mafuta ya nur. Haya mafuta ya nur ni mafuta ambayo kwamba yanatoa mabalaa vile vile katika mwili, ili uwe mshindi katika maisha yako, katika majambo yako yasiwe na vikwazo, miili yako isiwe nasumbuliwa na majini, mwili wako usiwe nasumbuliwa na vijicho wala uchawi. Basi mwili unatakiwa uwe na nuru. Kwa hiyo kitu kinachotoka ni sabuni ya nuru utakaposhiriki. Halikadhalika utapata mafuta ya nuru. Haya ni mafuta maalumu, wale walioyatumia wanajua faida yake. Sambamba na hilo, kuna bukhuri hii, udi maalumu huu maalum kabisa, ambao una faida kubwa pindi utakapoitumia. Yule anayefanya biashara, yule ambaye kwamba hapati ndoa, yule ambaye kwamba mwenye mikosi na mabalaa, mambo yanakwama, unafanya jambo linaenda mpaka 90% linaporomoka. Furaha ulikuwa nayo ghafla unaanza kuwa na huzuni. Hebu shiriki upate hivi vitu maalum, vitatolewa bure endapo utakuwa na kadi ya ushiriki, na kadi zinakaribia kuisha. Sasa jitahidi sana, piga simu sasa upewe maelekezo namna ya kupata kadi na ushiriki katika dua hiyo kubwa. Tutaliombea taifa letu, tutaombea viongozi wetu, tutaliombea sisi wenyewe na majambo yetu tuliokuwa nayo. Na wallahi, kwa kuwa Allah ni msikivu na Allah amekushahidi, akiombwa hujibu, na sisi atajibu katika yale tunayomuomba. Kwa jitahidi ndugu yangu. Ndugu yangu unayenisikiliza, darsa yetu ya leo. Leo tutazungumzia sura miongoni mwa sura katika Qur'ani tukufu. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tutazungumza leo Suratul Qadr. Ni sura maalumu hii, ni sura muhimu sana, na ni sura ambayo kwamba ina mambo makubwa Na mimi mara nyingi sitoi tafsiri. Tafsiri wanatoa mashehe wetu, wanazuoni wetu, walimu wetu. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kufanya dua, na hizi sura huwa nazitumia katika dua, na kuna mambo mengi ambayo kwamba nayaona pindi ninapozisoma. Ndiyo maana faida hii nakupa na wewe mtazamaji wa Channel 10 ifanyie kazi, na wale watu ambao kwamba walifanyia kazi katika sura mbalimbali, katika majina mbalimbali ya Mwenyezi Mungu tuliyoyafahamisha hapa, wanakuwa ni mashahidi wa hilo kwamba wameona faida kubwa katika mambo mbalimbali tuliyokuwa tunayazungumza. Miongoni mwa faida ambazo kwamba utazipata katika sura hii endapo utaisoma, utakapoisoma sura hii takriban mara 41, pengine unahisi kama pengine kuna uchawi umewekwa katika nyumba yako, ama nyumba yako imechezewa, ama una mgonjwa wako kafanyiwa maswala ya kishirikina, lakini huna uhakika. Unataka sasa uhakika, Mungu akuoneshe kwamba ni kweli ama sio kweli katika lile jambo unalolihisi kwamba mtu wako, ndugu yako, nyumba yako ama biashara yako imefanyiwa uchawi. Unaweza ukaisoma sura hii, Suratul Qadir, kwa takriban mara 41. Lakini nyakati za kuisoma iwe nyakati kabla hujalala. Umepanda kitandani ama unakaribia kupanda kitandani, basi some sura hii takribani mara 41. Baada ya kuisoma, kusanya viganja vyako, sogeza karibu na kinywa chako, mwambie Allah kwamba hii sura nimeisoma kwa sababu nataka ubainifu katika jambo fulani. Je, katika nyumba yangu kuna washirikina wamefukia mashaka ambayo ndio yanaitesa nyumba yangu? Nibainishie Allah ni wapi wamefukia. Je, mgonjwa wangu kafanyiwa mashaka ama ni dhana tu tunazo katika nafsi? Naomba unibainishie Allah. Wewe utakaponibainishia ndo nitapata uhakika Allah. Unaisoma kwa takriban mara 41. Baada ya hapo unasema maneno hayo. Baada ya kusema maneno hayo utakuwa ni mwenye kusema ya Allahu ya mujibu, ya Allahu ya mujibu, ya Allahu ya mujibu, ya Allahu ya mujibu. Utafanya hivyo tena mara 31. Baada ya hapo panda kitandani, lala. Allah atakuonesha, Allah atakubainishia. Haijatokea siku ya kwanza, fanya siku ya pili. Hujapata jibu siku ya pili, fanya siku ya tatu. Wallahi, kwa idhini yake Allah, haitimii siku 7, jibu utakuwa ni mwenye kulipata. Wako watu wamepata majibu ndani ya siku moja, wako watu ndani ya siku mbili, wako watu ndani ya siku 4, lakini haizidi siku 7. Allah atakubainishia katika lile unalolihitaji. Itome hii Suratul Qadr kwa takriban mara 41. Wapo ndugu zangu sasa hivi wanaangalia kipindi hichi, dada zangu wapo ambao wanataka ndoa imekuwa mtihani. Wako ndugu zangu wanaume, kaka zangu, ndugu zangu ambao wanaangalia kipindi hichi sasa hivi wanataka ndoa, lakini kunapatikana vizingiti kuelekea katika swala la ndoa. Mwanamke hapati wachumba, mwanamume inakuwa mtihani kupata swala la ndoa, kila anayemtaka anaona hafai. Unataka sasa ndoa, upate ndoa, ama mambo yanakuwa yanakinzana katika kupata ndoa. Unataka ndoa, tumia hii Suratul Qadr. Suratul Qadr unaifanyaje? Chukua glasi yako ya maji, isomee hii sura katika hayo maji, ukiangalia kwa takriban mara 4 ama mara 7. Baada ya kuisomea maji hayo yapulize, mengine jipake katika paji lako la uso, mengine jipake katika mkono wako wa kulia, mengine jipake katika mkono wako wa kushoto, mengine mguu wako wa kulia, mengine mguu wako wa kushoto. Fanya hivi kila siku kabla halijachomoza jua. Fanya kwa takriban siku 11. Wewe dada unaniangalia, wewe mama unaniangalia, ambaye unahitaji ndoa, sasa utapata ndoa. Soma. Huu ni muujiza wa Qur'ani. Qur'ani ina miujiza mikubwa, na ndio maana mara nyingi huwa tunakualika Ufike pale katika kituo chetu, ufike pale katika dua kubwa za kila Jumapili ama siku za kawaida. Fika pale katika kituo chetu kilichopo Tandika Majaribio kwa Maalim Qasim, uje ushiriki dua inayosomwa ni Qur'ani, yanayosomwa vile vile ni majina matukufu ya Mwenyezi Mungu. Kwa wewe unaotaka ndoa, ifanye hiyo Suratul Qadr kwa takribani mara 4 ama mara 7. Naam, utaona faida yake. Wallahi, kwa idhini yake Allah kuna faida kubwa kabisa utakayoiona. Kuna mtu mwingine amelishwa uchawi, kulishwa uchawi. Umelishwa uchawi. Watu wengine wanalishwa uchawi usingizini, uchawi ukapelekea matatizo sugu ya tumbo. Na ziko dalili nyingi za kulishwa uchawi. Ukiota unakula minyamanyama, vitu vya ajabu, bimaana unalishwa uchawi. Na washirikina vitu wanavyowalisha watu usingizini, unaweza ukalishwa nywele, ama unaweza ukalishwa damu inatoka katika ada za wanawake. Wapo watu wengine wanalishwa jongoo, wako watu wengine wanalishwa vitovu. Matokeo yake tumbo likawa linauma kupita kiasi. Unafika hospitalini, tatizo linalosababisha maumivu ya tumbo halionekani katika vipimo, ikapelekea wakati mwingine una matatizo ya viungo vinauma, joint zinauma kupita kiasi. Unafika hospitalini unapimwa, lakini tatizo linalopelekea maumivu ya viungo halionekani. Ikapelekea wakati mwingine mtu unaweza ukakuta unapata ganzi za mchezo katika mwili wako, mara katika vidole, mara katika miguu, sehemu mbalimbali katika ganzi. Unakwenda hospitalini unafanyiwa vipimo, tatizo halionekani. Ikapelekea wakati mwingine ukaanza kupungua nguvu ya kusikia, masikio yakawa yanapunguza nguvu ya kusikia. Ukafika hospitalini ukapimwa kutaka kujua tatizo linalopelekea usisikie vizuri, tatizo lisionekane. Mwingine akapoteza nuru katika macho. Unafika hospitalini unapimwa presha, unapimwa sukari, lakini tatizo halionekani. Kumbe unaweza ukakuta sababu ya msingi umelishwa uchawi. Ama mwingine akakuta vitu vinapanda mpaka katika koo vinarudi, vitu vinapanda mpaka katika koo vinarudi, havitoki. Kutapika unahisi wewe, kichefuchefu unahisi wewe, kichomi unahisi wewe, wakati mwingine mpaka kwikwi za ajabu zinakuja, lakini vitu havitoki, na matatizo haya yakawa ya kudumu. Unatumia dawa kutwa kucha, lakini bado mtihani. Kumbe umelishwa uchawi. Kwa huduma ya kwanza, kabla hujafika naye katika dua, huduma ya kwanza unaweza ukaisoma Suratul Qadri mara 15 katika glasi ya maji ukaisoma, ama mara 25 sambamba na Ayatul Kursiyu ambayo baadaye tutakuja kuizungumza. Baada ya kuisoma, mpe huyo ndugu yako ambaye ana matatizo hayo aweze kunywa. Wallahi, kwa idhini yake Allah, kama umelishwa uchawi, mambo yataanza kukaa sawa na uchawi huo utaweza kuutapika. Kwa hiyo hii ni faida ya Suratul Qadr. Suratul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kuna mtu mwingine anahitaji kheri, jambo la heri liende haraka. Mtu kakuahidi kitu anakwambia bwana, nikifanikiwa kitu fulani nitakupa kitu fulani. Kuna mpango unafuatilia, ule mpango ukitiki tu, pengine nitakupa 100,000. Kwa hiyo nivumilie mpango utiki. Kwa hiyo wewe unataka yale mambo yaende haraka, yule mtu afanikiwe ili kile alichokuahidi akupe kwa idhini yake Allah. Isome Suratul Qadri mara 4, asubuhi mara 2, jioni mara 2, siku ya kwanza. Siku ya pili utafanya hivyo, siku ya tatu utafanya hivyo, siku ya 4 na ya 5 na ya 6 na ya 7 utaisoma mara 41. Kila ukisoma nuia kumnuilia ule mtu jambo lake liende sawa sawa, ili mambo aliyoyahitaji ayapate, ili na wewe ile kheri aliyokuahidi uipate. Huu ni faida na muujiza wa Suratul Qadri. Suratul Qadri ambayo inapatikana katika Qur'ani tukufu.
Naam, vile vile masuala yako ya riziki unataka yaende vizuri, riziki inataka iende vizuri, isome Suratul Qadr mara 360, mara 360. Kaa kitako maalumu baada salati subuhi, isome mara 360. Siku ya kwanza isome 360, siku ya pili isome mara 360, siku ya tatu isome mara 360. Wallahi, kwa idhini yake Allah, kama riziki zilikuwa zina mtihani, mambo yatakaa sawa sawa. Hizi ni sura, hii ni Qur'ani. Qur'ani ni ponyo, Qur'ani ni tiba. Tuitumie Qur'ani, itatatua matatizo yetu, sambamba na huku tukifanya juhudi zetu za kibinadamu. Tusiache Qur'ani. Qur'ani iko pamoja na sisi katika dunia na itakuwa pamoja na sisi yaumul hisabu, ama siku ya kiyama, kwa idhini yake Allah. Leo kwa ufupi nimezungumzia faida ya Suratul Qadr na tuifanyie kazi. Sambamba na hilo, narudia kukwambia mambo mawili makubwa. Dua za kila Jumapili pale Temeke Mwisho, watu wa dini zote munakaribishwa, mwenye majini, uchawi, vifungo na mabalaa mbalimbali, fika ushiriki dua hizo zinazoanza milango ya saa 1 asubuhi mpaka saa 8 za mchana. Na kubwa zaidi, usikose basi kuchukua kadi yako ya ushiriki wa kongamano kubwa kabisa litakalofanyika tarehe 18 mwezi wa 7, tarehe 18 mwezi wa 7 ambayo itakuwa ni Jumapili. Utakapokuwa na kadi, kuna mfuko maalum huu utakaopewa ambao ndani yake kuna vitu maalum. Kuna mfuko maalum huu utakaopewa ambao ndani yake kuna vitu maalum. Ndani ya mfuko huu ambao ni kama zawadi, wewe utakayeshiriki, ndani yake kuna sabuni ya nuru ambayo utatumia kuondosha kiza, kuondosha nuksi na mikosi katika mwili. Ndani ya mfuko huo kuna mafuta ya nuru, kuondosha mabalaa vile vile katika mwili. Ndani ya mfuko huo kuna udi wa maajabu, udi wenye faida kubwa pindi utakapoitumia wewe unafanya biashara, unaofanya kazi, unaohitaji ndoa, mwenye maradhi, mwenye mabalaa. Jitahidi ushiriki dua hizo na jitahidi ushiriki kongamano hilo. Na siku zote utakapokuwa mtu wa dua, uchawi, majini, hasadi, vijicho havina nafasi katika maisha yako na utakuwa ni mshindi katika majambo yako mbalimbali. Kwa haya machache, nachukua nafasi hii kumwombea dua mama yetu Samia, kiongozi na rais wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Allah amsimamie katika kazi zake, yeye pamoja na wasaidizi wake. Nachukua nafasi hii kumwombea dua Mufti Mkuu wa Tanzania, Mwenyezi Mungu amsimamie yeye pamoja na baraza zima la maulama. Kwa haya machache, tukutane wiki ijayo. Wal afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.